Kufuatia ajali za barabarani imefikia watu 60 baada ya watu 10 zaidi kufariki kaunti za Makueni, Nakuru na Tana River. Mojawapo ya maafa yakishuhudiwa baada ya familia iliyokuwa imehudhuria hafla ya mahari kuhusika kwenye ajali katika barabara ya Kitui kuelekea Kibwezi. Emily Chebet anaarifu kuhusu siku nyingine ya maafa ya ajali za barabarani nchini.
Viti na mahema ambapo sherehe ya hapo jana katika familia hii ilifanyika. Wageni waliofika kwa sherehe ya kutoa mahari ya Josephine Kasau kabla ya harusi wiki ijayo. Familia hii isijue kuwa ilikuwa buriani kwa baadhi ya wageni wao.
Tuliachana na wao muda wa saa 1 usiku, wao wakarudi kwao nyumbani Nyambo. Katika hiyo accident tukampoteza sister in law Jacqueline na msichana wake anaitwa Queen na the mother in law na mmoja wa relative wao.
My sister is just like a mother to me. Nimesomea Muthale nikiwa hapo St. Angela's. Nikifanya kazi saa hii mimi nakuwa Makueni nafanya wote Huduma Center. Tukiwa na yeye hapo unajua kwao ni huko.
Watu wanne wakiwemo binti yao walipoteza maisha katika ajali ya barabarani eneo la Kisayani kwenye barabara ya Kibwezi kuelekea Kitui.
Tulikuwa tunampangia harusi yake ku renew the wedding on Saturday 16th. Tulikuwa hata na groups za WhatsApp, sasa zimekuwa converted, sasa imekuwa sent off badala ya harusi.
Kimya kimegubika boma hili. Kinyume na densi iliyokuwepo hapo jana, tanzia na huzuni imehanikiza hapa.
Tulikuwa hata tumepima nguo ya kwenda harusi hiyo Saturday, hata gari tulikuwa tumelipia ya kwenda, sasa itakuwa sasa ni mazishi.
Familia hii ni miongoni mwa nyingi ambazo zimepoteza wapendwa wao kwenye ajali za barabarani hivi karibuni. Watu wengine wawili wameripotiwa kupoteza maisha yao katika barabara ya Mai Mahiu kuelekea Nairobi, wakati basi la kampuni ya Ena iliyokuwa ikitoka Kisii kuelekea Nairobi ilipogongana na lori. Katika eneo la Tana River, mtu mmoja amefariki kwenye ajali ya barabarani ambayo imehusisha gari moja ya kaunti eneo la Maziwa, barabara kuu ya Garsen kuelekea Hola. Emily Chebet, Runinga ya